الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma baad, karibu mpenzi mtazamaji popote unapoipata Africa TV katika kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinaelezea matatizo yanayowakumba vijana na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama hayo. Vile vile kinakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali zinazowahusu vijana. Basi leo hii tutazungumzia kuhusu mada muhimu sana inayowahusu vijana wa Kiislamu kwa ujumla na vipi wataweza kusukuma gurudumu hili la dawa mbele. Kwa hivyo tutazungumzia vijana na dawa, kwa nini vijana wamekuwa wajihusishi sana katika masala ya dawa. Basi ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki, na vile vile nakumbushia kwamba nambari zetu za simu zitakuwa ziko wazi. Iwapo una swali ama una mchango utakuwa unataka kuchangia, nambari zetu zitakuwa zinapita chini ya skrini yako na inshallah utaweza kutupata. Basi mimi pia upata wageni kutoka nchi tofauti tofauti, wao pia wakiwa wanatuelezea baadhi ya matatizo na kwamba vijana, na leo hii tunazungumzia kuhusu dawa. Kwa hivyo watazungumzia kuhusu dawa na tunadhani inshallah utawasikiza wametuandalia nini kuhusiana na kipindi hiki. Basi upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Abu Najma kutoka Kenya, Nairobi. Karibu sana studio. Najua sio mara ya kwanza na inshallah itakuwa mara mwisho wewe kuwa katika studio zetu. Na upande wa kushoto tuko naye ndugu yetu Ramadhan kutoka Tanzania, sehemu za Dar es Salaam kama sijakosea, Tanga sio? Sawa sawa, karibuni sana na mjisikie mko nyumbani jamanini. Naam, kama nilivyotangulia kuelezea watazamaji kuwa mada ambayo tunaizungumzia leo ni kuhusu vijana na dawa, na katika kipindi hiki itakuwa tunajibu swali moja kuu: kwa nini vijana hawajihusishi katika dawa? Hili ndio swali muhimu katika kipindi hiki cha leo. Na ndugu yangu Abu Najma, pengine nikianza nayo, watu wamekuwa wakisikia dawa dawa na hili neno wengine ni geni na wengine sio geni kwao, na katika wengi katika watazamaji wetu si neno geni kwa watazamaji wetu. Yani wakisikia dawa dawa kuna mambo mengi yanaingia kwenye akili ambapo yanalenga sehemu fulani. Kwa hivyo pengine uelezee watazamaji kijuujuu, yani dawa ni nini?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sifa njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimshukie Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii nafasi, na tunashukuru hii qanat kwa hii nafasi ambayo tumepata ili kueleza katika masala ya dawa. Kwa ufupi ni kwamba dawa ni kuita, yani kuita. Kwa hivyo leo tukiangalia hii kalima ya dawa tutaona kila mmoja anaitana.
Ndio.
Ndio pale hata utakuta Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani ya kwamba yad'una ila nar, kuna watu ambaye wanaita watu kwa moto na waliita watu kwa moto. Kwa hivyo kila mmoja anaitana, lakini sisi Waislamu pia tukaambiwa tuitane.
Ndio.
Kuitana kwa nini? Yani kuita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndio maana ya dawa. Ini da'uti qaumi layla wa nahara. Yani Nuh alayhi salam anasema mimi nimeita watu kwa Allah 24 hours, masaa 24 usiku na mchana. Kwa hivyo dawa ni kuita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwavuta watu upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio ufupi maana ya dawa.
Okay, sawa sawa, shukrani sana.
Kuita kwa upande wa Allah.
Kuita kwa upande wa Allah. Kwa hivyo mtu akisikia dawa maanisha ni kule kuita watu ama kuwalingania watu kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukrani sana.
Naam.
Nadhani watazamaji wetu wameelewa swali hili au maana hii ya dawa. Nikija kwako ndugu yangu Ramadhan, hii dawa ama huku kuita watu ni kina nani wanaofanya kazi hii, ama hii dawa inawalazimu kina nani? Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd.
Ndio.
Tukiangalia kwamba ni wakina nani ambao wanafaa kulingania watu au kuita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi hii ni kazi ya kila mmoja wetu, yani kila Muislamu ni jukumu lake kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma mitume.
Ndio.
Baada ya kuwatuma mitume, mitume alikuwa analingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia baada ya mitume kuondoka, ni wakina nani ambao wana jukumu hilo? Ni Waislamu ambao ni wasomi, wana elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'u ila sabili rabbik bilhikmati wal mau'izati hasan, kwamba lingania, hii ni amri, na hii amri hii ni ya kila mmoja wetu.
Ndio.
Muislamu yoyote ni lazima afanye kazi hiyo, ambaye anajua bilhikmati wal mau'izati alhasan. Uwe una elimu, uwe unatumia hikma katika dawa yako. Yani mtu ambaye ana elimu ni jukumu lake kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Naam, kwa hiyo kila mwenye elimu, kila mjuzi ambaye anajua katika Uislamu ana jukumu zito la kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wala sio watu specific kama watu maalum ambao wanatakana kuifanyia dawa.
Hapana, si watu maalum, bali ni kila mmoja ambaye anatambua Uislamu alinganie, ima ni watu wake au ni watu wake wa karibu, kwanza watu wa karibu au na kuendelea na watu wengine.
Okay. Okay. Pengine unapozungumzia elimu umetaja kuwa mtu yote mwenye elimu anapaswa kufanya dawa.
Naam. Naam.
Hii elimu inatofautiana kimarhala, hata pia sisi kuna waliosoma primary peke yake, kuna waliosoma secondary, hata elimu ya dini ni hivyo hivyo.
Ndio.
Kuna wale wana zile basics za juu juu peke yake, mtu anafahamu dini ya Kiislamu ina nguzo tano na nguzo tano khalas.
Naam.
Na kuna mtu yani mashallah ameendelea mbele zaidi, na utapata kuna mtu ametakhasus kabisa, huyu ametakhasus kwa tafsiri, huyu ametakhasus kwa hadith, huyu kwa dawa yenyewe kabisa ni takhasus kivyake.
Dawa. Ndio.
Sasa hapa unapozungumzia ilmu unamaanisha ilmu gani?
Ninapozungumzia elimu ninamaanisha kwamba kila anaojua, kwa mfano jambo la kukataza munkar. Kumkataza mtu munkar ni maana umemlingania katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kile ambacho mtu anakijua katika elimu ya dini ambacho anaona kwamba hiki jamii inakosea,
Ndio. Ndio.
lazima asimame katika hilo. Lakini ambao wanatakiwa kusimama katika hilo haswa haswa wale ambao wamepewa aulawiyati wasimamie katika jambo hilo ni ulama ambao ni wajuzi katika mambo haswa, ambao mambo ya ndani. Unaona? Lakini kila mtu ambaye anajua kwamba hili linakosewa na analijua kwamba ni sahihi, ni lazima afanye nini? Asimame na alilinganie na warekebishe umma.
Tutakuja katika njia za watu wanavyokosoa, kwa sababu kulingana na statement pia utakuta mtu anaweza chukulia advantage, basi watu watakuwa maulama hapa wengi kweli, manake mtu akiona ile lifai tayari anaanza kuzungumza na mustawa wake wa elimu pia hatujaujua bado.
Naam. Ndio.
Tutakuja katika swali hilo, lakini tumuulize ndugu yetu Abu Najma. Tunazungumzia da'wa kwa vijana na tunauliza kwa nini hawa vijana hawajihusishi katika da'wa, kwa sababu kama ndugu yetu alivyosema dawa ni ya watu wote, lakini sasa kwa nini vijana hawajihusishi na dawa?
Naam.
Ni kama wamewachia sana, wamewachia mashekhe kama alivyosema, amesema kazi sana sana inafanywa na maulama, lakini kila mwenye elimu anafaa kuifanya kazi ya dawa. Lakini utakuta vijana basi, yani madamu mashekhe wako wamewachia mashekhe nao msikitini, wamewachia wao, basi wao wamekaa murtah, wanasema hizi sio kazi zetu, hizi zina watu special. Kwa nini sasa, swali langu ni kwa nini vijana hawajihusishi katika dawa?
Naam. Kwa nini vijana hawajihusishi katika masala ya dawa? Hiyo kwanza ni kutokana na kutokusoma sira ama upungufu wa elimu ya sira ama kufahamu Uislamu. Mfano, wakati wa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, dawa ilifanyika na vijana. Vijana ndio walisimama kufanya dawa na vijana ndio walinusuru Uislamu. Na kama tunavyojua pia katika sira ni kwamba watu wengi, yani 90 katika 100 wale waliomkubali Mtume Muhammad walikuwa ni vijana. Mfano muangalia Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair alikuwa ni shab, kijana ambaye Mtume alimchagua yeye kutoka Maka kwenda Madina akafundisha watu Uislamu. Muadhi bin Jabal alikuwa ni kijana, alikuwa ni shab. Mtume alayhi salatu wasalam akamchagua yeye huu kijana mdogo akwende Yemen akasomeshe dini. Mtume alayhi salatu wasalam akifariki, Aisha radhiallahu anha alikuwa na miaka 18. Mtume anafariki dunia, anamuachia dini Aisha, yuko na miaka 18. Aisha anaendelea baada ya kifo ya Mtume kusomesha hadith, kuendelea na da'wa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad anafariki, Abdullah bin Abbas yuko na miaka 13. Miaka 13 Mtume anafariki, anamuachia yeye dini. Habrul umma, Allahumma faqihu fi din, ambaye Mtume alimwombea ampatie fahamu katika dini. Kijana wa miaka 13 anawachiwa dini. Hasa leo dawa inatakikana vijana warudi katika asili yao. Ama mfano kwamba leo wazee ama watu wazima ama mfano watu ambao wamekula maisha, ndio ikiwa wao tu wataendeleza dawa, hakuna mali dawa itasonga mbele. Kwa hivyo ile makosa yanatokea ni kwamba vijana hawajaelewa wajibu wao katika dawa, na hawajui kwamba Uislamu inategemea wao vijana na inategemea hizo nguvu. Kwa hivyo mimi nafikiri ni kutokufahamu wa sira, ama wale ambao wanaosomesha sira hawajawafundisha vijana wajibu wao katika hii dini. Naam.
Sawa sawa, shukran sana kwa kweli umegusa point muhimu sana, ukatuelezea kuwa moja ama sababu kuu ya vijana kutojihusisha katika dawa, ukasema ni kule kuwa na upungufu wa elimu ama kutokuwa na ufahamu wa elimu ya sira, kutoijua yani Uislamu ulikuwa ukifanywa vipi, dawa ilikuwa ikienezwa vipi wakati huo. Wana ukataja kwa kweli Uislamu umefika huko ulipofika kwa juhudi nyingi sana ikiwa imefanywa na vijana, na ukatutajia mifano, barakallahu fik, na inshallah nadhani watazamaji wetu wameelewa swala hili.
Naam.
Nikija kwako ndugu yangu Ramadhan, tumezungumzia swala la elimu na ndugu yetu akasema moja katika sababu ambazo vijana hawajihusishi katika elimu ni huku kuwa na upungufu wa sira ama kujua Uislamu, na kujua Uislamu, kujua historia yake, kina nani walikuwa wakibeba swala hili. Lakini utakuta kijana anakuelezea ya kwamba mimi bana nikifanya dawa utakuta mimi sina nalolijua. Kwa nini? Kwa sababu mashehe wako kila mtu yuko, ushaona. Na kisha alafu kwangu ni kuwa swali langu kwako ni kuwa yani katika upande wa elimu hii dawa ina sehemu gani ambayo inatakana kufanya? Maanake watu wakisikia dawa wanalenga msikitini, ya msikitini, ya madrasa, sehemu zile za ibada ndo watu wanaona dawa inafanywa hapo.
Za ibada.
Pengine nikuulize, hii dawa ina sehemu maalum?
Dawa haina sehemu maalum. Dawa ni popote isipokuwa chooni tu.
Ndio.
Tukiangalia katika sira, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaanza kulingania msikitini kwamba ameita watu Maka, Kaaba, akawakalisha akawaambia jamani hivi hivi, la.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amelingania katika njia, njiani. Anasimama anawaelekeza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amelingania sokoni, hali ya kuwa leo pia tukirudi katika watu ambao wanafanya dawa, hili jambo wameliacha.
Na utakuta dini zisizokuwa za Kiislamu ndo wanafuata uslubu hii.
Ndio wanafanya wanafuata usulubu huo.
Ukienda sokoni wako wao, ukiingia kwenye gari wako wao, ndio.
Magari, unakuta magari Wakristo wanatupigia kelele, yani wanalingania katika njia yao ya kishetani. Sisi Waislamu ambao tuna haki zaidi ya kufanya hilo, huwafukuti shekhe anafanya hivyo. Na unakuta kwenye gari labda kuna mashehe wengi katika gari, hasimami hata mmoja, labda utakuta Mkristo anazungumza, hasimami kumkataza, na yeye ndo ana haki kabisa ya kulingania katika gari. Masokoni kama alivyosema kwamba mashehe wameacha kulingania masokoni, aliyakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine na wema waliopita walikuwa wanalingania masokoni. Unaona? Kwa hiyo dawa haina sehemu maalum kwamba hapa msikitini, hapa ni kwa ajili ya dawa. Msikitini ni sehemu ya ibada na kufanyia irshadati basi. Unaona? Na dawa pamoja. Lakini dawa haina sehemu maalum.
Popote pale utakapopata nafasi wewe una.
Popote utapata nafasi unazungumza. Naam.
Sawa sawa, shukran sana. Kwa kweli ni jambo muhimu, kwa sababu vijana wengi wakisikia dawa wanafikiria msikitini, wanafikiria madrasa, ila hawaamini kama kuna sehemu zingine ambazo mtu anaweza akafikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Msikitini. Naam. Ndio.
Nikija kwako ndugu yangu Abu Najma, hasa tupe baadhi ya njia ambazo kijana na yeye anaweza kujiingiza katika dawa akajiona alhamdulillah, na mimi pia nikienda mbele ya Allah nitasema mimi ya Rabbi nilijaribu nikafanya hivi hivi na hivi, kwa sababu kama alivyosema hili ni jukumu la kila Muislamu. Madamu wewe una elimu kidogo, lazima ujaribu juu chini uipeane elimu kama hii, na kesho utakuwa unauliza tulikupatia elimu fulani ulifanya nini. Sasa pengine ni njia gani ambazo kijana anaweza tumia akajiona na yeye pia amefanya dawa?
Naam. Kuna njia nyingi sana ambazo leo vijana wanaweza kutumia kufanya dawa. Wala alhamdulillah hakuna udhuru kwa kijana yoyote. Na kama hapo mwanzo tulivyosema ni kwamba kazi ya dawa leo inategemea vijana, inategemea barobaro. Nitakupatia mfano ndogo. Leo mfano mtu yote, mtu mzima mzee akisimama msikitini atoe darsa, Wale vijana wanamwangalia kana kwamba huyu amekula maisha, ashazeeka, haelewi ile mambo ambayo sisi mabarobaro tunapitia na hivi na vile.
Mm.
Kwa hivyo huyu ni kama yani hana athari kubwa.
Mhm.
Lakini ukiangalia wakati wa Mtume, kwa nini dawa ilikuwa na athari kubwa? Manake ni vijana mabarobaro ndio walikuwa wakiwaathiri vijana wenzao na watu wakabadilika.
Ndio.
Hata ukiangalia pia katika usulubu la Qur'an utakuta Ashabul Kahf walikuwa ni vijana, innahum fityatun, vijana mabarobaro wadogo wadogo. Ibrahim alayhi salam yasemekana, Qur'an inasemaje? Samina fatan, tulimsikia kijana mdogo, yuqalu lahu Ibrahim. Ukiangalia mfano katika aya mingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba kazi ya dawa na athari kubwa itatokana baina ya shabab kwa shabab. Kijana mdogo very handsome, sura mzuri, anang'ara vizuri, ana afya na uzima, huyu akifanya dawa ataita watu wengi sana. Hata unaona musicians ama wale ma-actors wa Hollywood ama Bollywood ama Nollywood, zile Nigerian movies, utakuta hawa wengi ni vijana, ni mashabab. Kwa nini vijana wana respond ama wanawaitikia? Because wanaona hawa wanafanana na wao. Kwa hivyo dawa sahihi inategemea vijana, wala haiwezi kufaulu isipokuwa kwa njia ya vijana. Ndio wazee watatekeleza jukumu zao za kuwapa vijana nasaha na kuwapatia irshad. Njia wasila ambazo umeuliza za kufanya dawa ni nyingi.
Ndio.
Moja ni Facebook.
Mm.
Alhamdulillah, sasa unakuta ukifungua Facebook utapata message ya dawa ama message ambazo ziko nyingi sana zinatembea katika Facebook, wasaili ilam, katika net, katika YouTube. Leo alhamdulillah mtu akitaka hii darsa ama darsa za hizi vipindi atakwenda katika YouTube atazipata, ziko downloaded. Na leo kila mmoja anaweza kusubscribe, kufungua YouTube akaweka mawaidha, yuko na ule Skype, ako na hizi ma Twitter na nini, hizo zote ni katika wasaili ambazo ni za dawa. Vijana wanaweza kufanya dawa pia kupitia stickers. Unaona mfano kuna tunaelezwa kuna jamaa moja alislimu. Kwa nini? Kule German kuna Muislamu alihamia German. Kisha katika ile advertising board akaandika pale juu ya kwamba how much do you know about Islam? Unajua mangapi kuhusiana na Uislamu? So yule jamaa aliposoma ile advertising board, ile kibao, ikawa swali kweli, akajiuliza mimi najua mangapi kuhusiana na Uislamu? Je, Uislamu ni ile tu mimi nimesikia katika radio na TV ni wauaji, watesaji wanawake, hawapendi masomo na hivi na vile. Huyu jamaa ikambidi akwende atafute kuhusiana na Uislamu, afanye bahth kuhusiana na Uislamu, na katika ile njia kaslimu. Hasa kupitia stickers na small messages katika radio, katika TV. Njia ni nyingi sana ambazo wakati muda ambao ni mfupi tuko nao huu hautoshelezi, lakini katika njia ambayo ni kubwa ni through Facebook. Vijana wasipoteze wakati katika kutumia picha chafu chafu na hivi na vile. Kila kijana wa Kiislamu afanye bidii akuwe na more friends katika Facebook, na atumie ile Facebook katika iwe ni njia yake ya kufikisha dawa. Maanake hata mimi mwenyewe niko na Facebook nafungua, na nikifungua Facebook najaribu kuangalia ni message gani imetumwa, ni kitu gani ya kukumbusha na hivi na vile.
Mm.
Kwa hivyo hizi ni moja katika njia ya wasaili ya kisasa. Kwa hivyo hakuna mtu yote ana udhuru atasema mimi si shekhe, mimi si ulama. Vitu mingi si tunatumiwa, ni mtu ametumiwa kitu mzuri akatumia wenzake.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa ni hivyo yani.
Okay, sasa.
Kupitia zile ma CD pia umepata CD mzuri ya mawaidha ya Ahmad Deedat ama CD zingine unapeana.
Mhm.
Kuna kitabu umepata wewe, mfano umetumia, unataka kumpatia rafiki yako Mkristo ajui ama Muislamu, unampatia hadaya. Kuna zile makaset.
Aha.
Unaona, hizi zote ni katika wasail, katika njia za kufanya dawa,
Njia muhimu muhimu za kufanya dawa. Na ndugu yangu Abu Najma, hapo hapo katika Facebook utakuta yani watu wanapost vitu ambavyo saa zingine yani hawana uhakika navyo ama hawana elimu navyo.
nyingi za kufanya dawa. Naam. Naam.
Yani imekuwa sasa mtu anajiandikia ishwaia tu basi, watu wanaandika naye pia anataka aandike. Na hii ni katika jambo ambalo tutakuja lizungumza baada ya mapumziko, kwa sababu pia nini cha kuandika ni muhimu sana, kwa sababu utakuta yani kuna saizi kuna habari nyingi zinatendeka katika mitandao na zingine si za ukweli. Wengine paka wasiokuwa Waislamu sasa wameanza kuweka page za Kiislamu na wao pia wapoteze watu. Kwa hivyo inshallah tutakuja kujibu swali hili baada ya mapumziko. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko muda mfupi, kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Utajikuta alipokuwa katika kipindi hiko cha maisha ya ndoa takriban miaka kadhaa, zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo katika medani, katika maidani ya masala ya kimaadili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano wa kuigwa katika hilo. Hakadha asha Rasulullah, hivi ndivyo alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu katika sekta yake, kila mtu katika idara yake, kila mtu katika maisha yake anacho cha kuchukua katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna imani ambayo kwa lugha ya sheria inaitwa al-imanu al-mutlaq. Hii ni imani ni pale ambapo sheria inazungumza imani iliyokamilika. Huo ushirikina ni kumuomba ama kuabudu miungu pamoja na Allah wa haki. Yani Allah wa haki unamwabudu, lakini unamchanganyia na miungu ya kishirikina. Mtu anaposema ninashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya ile shahada ya la ilaha illallah, simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alama zao ziko katika nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu. Wanasema ni ile athari ya uchaji ulioko katika.
Na ili imani yetu iwe ni imani thabiti ya Kiislamu, lazima baada ya kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala tuamini kuwepo viumbe hawa wanaoitwa malaika.
Wanaamini Waislamu kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala Waislamu hawajamuona. Wanaamini kupatikana hawa malaika, lakini kuwaona hawa malaika Waislamu hawajaona. Kuna uhusiano mkubwa sana mpaka ikabidi iwekwe ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani kwamba tuamini hawa malaika, tuamini kazi zao, tuamini kuwepo kwao na kazi zao na uhusiano wa huyu mwanadamu na malaika. Tutaenda kuona daur ama sehemu anayoicheza huyu malaika kwa maisha ya huyu mwanadamu, kuanzia kuzaliwa kwa huyu mwanadamu mpaka kufariki kwa huyu mwanadamu na maisha yatakayokuwa baada ya kifo cha huyu mwanadamu.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana. Iwapo unafungua runinga yako, mada ambayo tunazungumzia leo ni kuhusu vijana na dawa. Kwa nini vijana wameshindwa kujiingiza katika kupeleka gurudumu hili mbele, gurudumu la dawa? Basi ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki. Pia nakumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi. Iwapo una swali ama una mchango ungependa kuchangia, nambari zetu zitakuwa zinapita chini ya runinga yako hapo, inshallah, na utaweza kutupata. Naam, ndugu yangu Sheikh Abu Najma, alikuwa tunamalizia masala ya dawa, wasaid zile zake, na tulikuwa nakuuliza kuhusu, ukataja sana, ukasema, ukaemphasize sana vijana wanaweza kuingia katika dawa kupitia mtandao, kupitia internet, na sana sana hasa siku hizi watu wamejihusisha sana na Facebook na Twitter na YouTube. Ukasema watu wanaweza kufanya dawa kupitia hapo, na mimi nikawa nakuuliza kabla tujakwenda mapumziko, utakuta watu hawajui sasa la kuandika ni nini, ama mtu nataka kufanya dawa lakini sasa nitaanza vipi? Unaona, kwanza kabisa hajajua Facebook walengwa ni kina nani, pili hajui atafanya vipi. Kwa hivyo sasa nikuulize, kijana ambaye anatuangalia sasa hizi naye pia anataka kushiriki katika dawa ili mambo yake yawe vizuri, ataanza wapi?
Naam, kwanza kabisa ni kwamba kuna jambo ambalo umelitaja nalo ni muhimu, ni kwamba kuhusiana na Facebook na zile vitu ambazo mtu anapost.
Ndio.
Ukisoma kitu yote katika Facebook, mfano umesoma quotation kama ni makala, misemo, ama mfano kama ni Qurani ama ni hadithi, Ili usalama upatikane, lazima ya kwamba ule mtu ameandika pale, jaribu ujue maraji. Mfano kama ameandika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kadha wa kadha wa kadha, lazima ataje, yani kama hiyo hadithi iko katika Bukhari ama Muslim ama Tirmidhi ama Abu Daud ama Ibn Majah, vitabu katika za hadithi. Ama mfano kama ni aya ataje ni aya gani. Ama mfano kama ni akwali za maulama, mfano Ibn Qayyim al-Jauzi amesema, Hasan al-Basri amesema, Saidna Ali nani, ataje. Hiyo ni muhimu sana. Ama mfano leo katika Facebook kuna kitu yote tu inasukumwa ama inasemwa, haujui nani amesema, haujui hata mfano kuna mapost zingine unasoma unaona hii ni post ya shekhe fulani, mfano Khalid Yasin, ama mfano hii ni post ya shekhe fulani ya Hamza Yusuf ama ya nani. Hawa ni mashekhe ambayo wanajulikana ya Zakir Naik kama Bilal Phillips ama nani, hasatan zile kule Nairobi watu wengi unamjua huu ni shekhe. Ama zile mfano hazina reference, hauwezi kujua hii ni aya ni hadithi nini, mambo kama yale haitegemewi sana na watu watahadhari sana. Kama ulivyosema ni kwamba leo Facebook inatumika katika fitna na ni moja katika wasaili, yani duhadain, yani ni kama kisu inakata huku na huku, inaweza kutumika katika kheri na zikajazwa pale vitu za kheri, na pia ile ile wasaili inaweza tumika katika vitu za shari na kuingiza fitna na akida mbovu mbovu, na watu wakatumia zile Facebook katika njia ambayo ni mbaya. Lakini hapa ili mtu aokoke, kitu chochote utakachokisoma katika Facebook kuhusiana na Uislamu, basi lazima ujue ima ni aya, ni hadithi, ni akwali ya maulama, ama hiyo ndio elimu.
Ndio.
Ama isiyokuwa hiyo, mtu ameandika tu upuzi wowote na hajulikani wala hajataja pale, ama kitabu fulani ametoa yale maneno, hiyo lazima mtu atahadhari. Mama itakuwa ile kubwa ya zile yale maneno na nini, lazima mtu atahadhari.
Sasa tutaanza wapi kuhusiana na dawa?
Facebook ni moja katika wasila ya dawa, na leo vijana wengi wameingia katika Facebook na huwezi kuwaondoa. Kwa hivyo hizo ni moja katika wasaili ambazo tumetaja katika njia ambazo ni ya dawa. Maanake kupitia Facebook unaongea na ulimwengu mzima. Hakuna ile hudud. Facebook haina borders, haina ile mipaka, unaona. Lakini kuanza katika asli ya dawa ni kama vile Mtume alayhi salatu wassalam, rehma na amani ziwe juu yake, alimtuma Muadhi bin Jabal kwenda Yemen. Jambo la kwanza ambalo Mtume alimuhusia Muadhi bin Jabal ya kwamba aite watu katika la ilaha illallah, aanze na tauhid, yani tauhidullah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taghut, yani ya kwamba dawa ya mitume wote ilikuwa ni tauhidullah, kuita watu wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, kuita watu kwa tauhidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo dawa inaanzia hapo, na sote twajua kwamba kama Mtume alayhi salatu wassalam anasema man kana akhiru kalami la ilaha illa dakhala aljanna. Yani tauhid, mtu yote ana tauhid, hata akikufa katika kabair, madhambi makubwa makubwa, amefariki katika kabair, madhambi makubwa makubwa, madamu amefariki katika tauhid, Mtume anasema Allah akitaka atamwadhibu na Allah akitaka atamsamehe, madamu amekufa katika tauhid. Kwa hivyo tauhid ndio dawa, ndio maslak, ndio njia ya kwanza, ndio jambo la kwanza katika dawa, kuwalingania watu katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwahidisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Naam, nikija kwako ndugu yangu Ramadhan, tuje katika faida zinazopatikana iwapo vijana watajiingiza katika dawa. Ni zipi faida ambazo zitapatikana vijana watakapojiingiza katika dawa?
Faida ambazo zitapatikana vijana wakijiingiza katika dawa, faida zipo nyingi sana.
Ndio.
Faida ambazo zitapatikana katika dunia na faida ambazo zitapatikana katika akhira. Katika dunia kama tunavyoona, kwanza heshima itapatikana kwanza. Kijana atakuwa yani ataonekana katika jamii ni mtu ambaye ana maana, ana thamani katika jamii. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.
Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema waman ahsanu qawlan. Tuangalia kalima hii kwamba ni nani mwenye kauli nzuri, ahsan, ambayo hakuna ni kauli nzuri isipokuwa hiyo, mimman daa ila Allah, yule ambaye atalingania katika nini? Katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hapo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtunuku, ina maana kwamba Mtu huyo akifika akhira atakuwa na cheo kikubwa, kwa sababu amefanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliita kwamba ni jambo ambalo ni ahsan, ni zuri yani.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo faida zipo nyingi, faida fi dunia wal akhirah. Atakuwa amewaokoa watu katika nini? Katika moto, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu, man dalla ala khairin kafa'ilihi, mtu ambaye atajulisha, atalingania, ataonyesha katika jambo la kheri, jambo lolote, ala khairin, katika jambo lolote la kheri, kafailihi, utakuwa una ujira kama ule mfanyaji. Kwa mfano mtu unamlingania katika swala, jambo la swala. Swala tunajua thawabu zake. Sasa mtu akaenda kuswali, ina maana yeye atapata thawabu zake, kila swala anapata thawabu 10, unaona?
Na wewe utakuwa
Na wewe unapata nini? Unapata 10, utakuwa umekosa nini?
utakosa kitu.
Hujakosa kitu.
Bali utakuwa na faida.
Utakuwa na faida tena zaidi. Sasa huyu ni mtu mmoja, je watu wawili, je watatu, ukalingania umma, kumjulisha mtu kheri moja tu.
Mm.
Kwa hiyo faida zipo nyingi ndugu zangu.
Okay, sasa shukran sana.
Faida zipo nyingi.
Kwa kweli faida zipo nyingi katika upande wa dawa. Iwapo lau vijana wangekuwa wanajua faida hizi, basi wangekuwa wanajiingiza katika dawa makundi kwa makundi.
Wange la taina harwaran, wangekuwa wanazikimbilia hivi.
Kweli kabisa. Na pia tuliuliza baadhi ya watu katika njia ya Facebook katika mada hii ya dawa, tukauliza kwa nini vijana wanashindwa kujiingiza katika dawa na vipi tutaweza kujiingiza katika dawa, na kuna baadhi ya watu wametuandikia comment zao.
Ndio.
Mmoja anajiita Abdullahi Khamis anasema kazi ya kulingania ni ya kila Muislamu, ila sisi vijana ndio tuachiao mashehe, twafaa tulinganiwe ili tuondokane na dhana hiyo. Kwa hivyo ni Abdullahi Khamis. Mmoja anajiita Athman Idi Athman kutoka Kahama, Tanzania, anasema fursa za dawa kwa vijana ni nyingi sana, hasa kupitia mitandao. Tumekuwa tukieneza upuuzi katika mitandao na kuona kuwa kazi ya kufikisha ni ya mashehe peke yake. Huu ni Athman Idi kutoka Kahama, Tanzania. Fadhil Majid anasema dawa si kazi ya mashehe peke yao, ni kazi ya kila mtu katika umma huu. Kazi ya mashehe ni kuhakikisha kwa njia yoyote wanarithisha ilmu kwa vijana, jambo ambalo naona kuna upungufu mkubwa, vijana wengi hawana elimu. Kwa hivyo wanasema dawa ni ya kila mtu, ila mashehe katika mambo ambayo mashehe wameshindwa ni kurithisha elimu ama kuwapatia elimu vijana ili na wao waipeleke mbele dawa. Mmoja anajiita Muhammad Shahari anasema dawa yoyote ambayo inauchukulia Uislamu kwa ujumla wake bila kutenganisha Waislamu kulingana na tofauti za kimadhehebu au vikundi au nchi, bila kutenganisha dunia na akhera, bila kutenganisha misikiti na serikali, na iunga mkono bila kujali nani analingania. Huyo ni Muhammad Shahari. Naye Nasor Suleiman wa mwisho anasema jambo la kulingania katika kuamrisha mema na kukatazana maovu ni jambo la kila mtu, lakini Uislamu umeweka jambo hilo uwe na ujuzi nalo. Cha kufanya vijana waelimishwe kuhusu jambo hilo, insha Allah mambo yatakuwa mazuri. Hao ni baadhi ya ndugu zetu ambao wamechangia kupitia njia ya Facebook. Naam, nije kwako ndugu yangu Abu Najma.
Naam, naam.
Katika tatizo hili la kujiingiza vijana katika dawa, nani wa kulaumiwa? Nani anayesababisha kuwa vijana wajihusishi na dawa?
Naam, sababu kubwa kwa nini vijana hawajihusishi katika dawa na nani wa kulaumiwa, jambo la kwanza ni hila za wale ambao sio Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema latajidanna shadda nasi adawata lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku, yani wale ambao ni maadui wakubwa Waislamu, Mayahudi na wale mushrikina wengine. Leo wao ni sababu kubwa sana kwa nini vijana wa Kiislamu hawafanyi dawa. Kwa mfano, utakuta kama sasa katika Afrika Mashariki na Afrika nzima na dunia nzima, leo wewe ukifanya kazi ya dawa utaitwa gaidi. Kwa kizungu wanasema terrorist.
Ndio.
Kwa nini? Maanake unalingania watu katika dini ya Uislamu. Zamani wakati mitume walikuwa wanaita watu kwa Allah wakifanya dawa, walikuwa wanaitwa kadhabu, watu warongo, asatirul awwalin, asahir, walikuwa wanaitwa wachawi, walikuwa wanatukanwa na kila majina maovu machafu. Sasa leo katika asri ambayo tunaishi sasa, Vijana wameogopa kazi ya dawa na wameacha kabisa Uislamu. Maanake anaonekana akivaa kanzu, akiweka ndevu, akilazimika na Uislamu, akienda maskuli, akienda mauniversity, akiwa pale mtaani anaita watu katika dawa, anahofia maisha yake, anahofia ya kwamba ataitwa kaidi, mgaidi. Anahofia kwamba maisha yake anaweza leo, mfano ukitaka kumuua binadamu muite mbwa, ama binadamu huyu muite mwizi, shekhe, uone watu wataanza kumpiga. Na leo tumeishi katika asili ambayo tunaona watu ambao wanafanya dawa, maduat, na vijana wameona wengi sana. Maduat wangapi wameuliwa? Wa qatlihimul anbiya bighairi haq, mitume wangapi ambaye ni mitume wa Allah waliuliwa kwa ajili walikuwa wanaita watu katika la ilaha illallah Muhammad rasulullah, waite watu, walikuwa wanaita watu katika dini. Unaona? Sasa ile manhaja haijabadilika mpaka wa leo, na leo Uislamu unapitia challenge, tahadiyat ambaye ni kubwa sana, na hii imerudisha vijana nyuma sana, wakaogopa kazi ya dawa. Mpaka leo baadhi ya vijana hata ile kuvaa kanzu na kofia wanahofia kwa ajili ya kuitwa magaidi, na wanaogopa leo dini yao. Afadhali mtu avae jeans, avae kofia ya Nike, avae t-shirt, asalimike na mujtama. Hii ni moja katika sababu kubwa sana ambayo imefanya vijana wajieke mbali na dawa. Hii ni moja katika sababu, lakini pia vijana wanafaa kukumbuka ya kwamba kama Allah alivyosema, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ikiwa leo vijana ama mtu yoyote ambaye anafanya dawa atanusuru hii dini ya Allah, na watu wajua kwamba dini ya Allah inanusurika kwa tadhhiya, watu kujitolea fi sabilillah. Manake leo kazi ya dawa ina hatari, ni kweli ina hatari, na ni kweli vijana wamejiweka mbali kwa kazi ya dawa kwa ajili ya ile hatari iko, lakini wajua kwamba wao vijana si bora ya kwamba wao watapata misukosuko na kuuawa. Wajue watu bora kuliko wao ambaye ni maaulia, mitume wa Allah, lakini waliuliwa, kina Zakaria na wengi katika mitume. Mtume amepigwa mpaka meno yake imetoka damu katika Uhud, katika Taif amepigwa mpaka damu zimemwagika. Unaona, Mtume Muhammad ametupiwa matumbo yaliyooza kwa ajili ya dawa. Unaona, Aisha radhiallahu anha wamelia na njaa kwa ajili ya dawa. Anasema nyumba ya mtume ilikuwa haina chakula ya kula kwa mwezi mbili kwa ajili ya dawa. Fatma radhiallahu anha amefanya kazi mpaka mikono imekuwa ngumu kwa ajili ya dawa. Asa dawa ni ngumu kwa kweli, ndio unaona vijana wamejiweka mbali kwa ajili yale maneno ambayo leo yanawekewa maduat na yanasukumiziwa kwa watu ambayo wanafaulu katika kazi ya dawa. Hii ni moja katika sababu kubwa ambayo inahofisha vijana wengi wasio na nashat na kufanya dawa. Sioni sababu kubwa zaidi ya hii.
Sasa nitakuja kuuliza zaidi kuhusiana na point hii, lakini kidogo nimuulize ndugu yetu Ramadhan.
Naam.
Tuje katika mwanamke naye. Utakuta dawa pia wanawake wamejiweka kando, wakisema kuwa sisi bana, hii dawa tumewachia wanaume. Yaani hawana ile role kubwa ambao wanaicheza. Na kama Sheikh Abu Najma tulipomuuliza akasema moja katika shida ambazo ama sababu zinafanya watu kutofanya dawa ni upungufu wa elimu. Na utakuta mwanamke wa siku hizi wanawake wanasoma alhamdulillah, lakini utakuta kazi ya dawa ameosha mikono yake, anasema hii kazi madamu inafanywa misikitini na wapi na nje nje huko, basi tumeachia wanaume. Je, huyu mwanamke naye anaweza kufanya dawa?
Mwanamke pia inamlazimu kwa upande mwingine kufanya dawa, kwa sababu hata tukiangalia katika wanawake ambao wamepita, tukimwangalia Aisha radhiallahu anha, tukimwangalia Khadija radhiallahu anha, wake za mitume walikuwa ni sababu ya kumkonvinsi mtume kuweza kufanya ile dawa.
Ndio. Radhiallahu anhu. Ndio.
Yaani walikuwa wako naye karibu kuweza kuchangia mtume kufanya ile dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapigwa akija kwa Khadija anamliwaza, anatukanwa akija kwa Khadija anamliwaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapigwa, Fatima mtoto wake akija anamliwaza. Kwa hivyo wanawake wapo wana kipaumbele katika nini? Katika kufanya dawa. Pia wanaweza kufanya dawa kuwalingania wanawake wenzao kama inavyofanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, akaja mwanamke mmoja akamwambia, inni wafidatun nisa ilaika, nimekuja mimi ni mwanamke, nimetumwa na wanawake wenzangu huko, Maana kwamba yeye anafanya nini? Anakuja kuuliza afu anaenda kufanya nini?
Kuwafunza.
Kuwalingania wenzake. Nimekuja kusoma kwako Mtume, kuna jambo. Akauliza, aliouliza akarudi, na maana akawalingania wenzake. Kwa hivyo mwanamke naye ana uwezo na ana uwezo mkubwa wa kufanya dawa, kwanza kwa mumewe kama ni mwenye kuolewa,
Ndio.
amsaidie mume wake kufanya nini? Kufanya ile dawa. Pili, kuwalingania wanawake wenzake. Wanawake wapo wengi mitaani na wanawake ambao wamesoma wapo wengi, kwa hiyo wana uwezo wa kuwaita, kuwakusanya, kuwafanye dawa. Naam.
Sawa sawa, shukran kabisa kwa kweli. Iwapo kuna wanawake vijana nao pia wanatuangalia, wajue ya kwamba wao pia wana jukumu la kusukuma dawa mbele.
Naam. Jukumu ni lao pia.
Nikirudi kwako ndugu yangu Abu Najma, katika nani wa kulaumiwa, umetutajia kuwa kwanza kabisa ni wasiokuwa Waislamu kuomeka hofu kwa vijana wa Kiislamu kuwa yeni iwapo watafanya dawa basi wakuwa wanajitayarisha kuitwa magaidi. Na ni kweli hii siku hizi nadhani ni nchi zote, ukijiingiza katika dawa tu wewe ushakuwa gaidi. Imekuwa sasa watu wanaogopa mpaka kuwa shekh, mtu anasoma dini lakini anaiacha dini inaoza nyumbani. Kwa sababu gani? Anaogopa akianza kuzungumza tutambua wewe bana, tunakushuku wewe umeanza kuwa gaidi, atatishwa kabisa.
Hata atatishwa kabisa.
Tuje katika wazazi nao, wazazi wa huyu kijana anayeogopa, wazazi ambao wamemzaa kijana ambao wanamlea huyu kijana, nao wanaingia katika daura hii ya dawa kiasi ya kumsukuma kijana kufanya dawa ama la?
Naam. Wazazi wao wana majukumu makubwa kushajiisha vijana kufanya dawa ama kutowashajiisha. Mara mingi utakuta kwamba kama mfano saa zingine kule misikitini mnafanya darsa, mnafanya daura ilmia, utakuta kuna baadhi ya wazazi wanaambia vijana msishirikiane na wale vijana, ama kwa kuhofia kwamba kijana wake akiingia sana kazi ya dawa na hivi anaogopa matatizo, mfano na mapolisi ama na serikali ama na hivi ama kufuatiliwa na hivi na vile. Kwa hivyo unafikiri hii ni hofu ambayo imeenea, imewaathiri hata wazazi, unaona?
Ndio.
Lakini ni kwamba kila mmoja ameathirika na haya masala. Lakini pia yule kijana anatakikana ajue ya kwamba, mchukua mfano wa Nabii Ibrahim alayhi salam na babake. Ibrahim yeye anafanya kazi ya dawa na babake anamwambia ya kwamba wahjurni malia, yani mimi nitakupiga, nitakuchapa, ondoka mbele yangu na hayo na dawa zako na dini yako na hivi na vile. Kwa hivyo hiyo haimaanishi ya kwamba hata vijana wasipo kushajiishwa na wazazi ama kutokupata support kwa wazazi kutoka nyumbani, wao wasifanye kazi ya dawa. Manake dawa ni kazi ambayo kila kijana ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wajib ambayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwetu. Mfano Mtume alayhi salatu wasalam anasema lan tazula qadama abdin yawman qiyama hata yusal an khams, au utaulizwa maswali matano.
Sasa an arba.
Swali ambayo atakaulizwa kwanza, an shababihi fima afna, ujana wake ulikuishia katika mambo gani? Ningependa tu kuchangia kidogo katika swali ulimuuliza Ramadhan.
Naam, kwa muda umeisha, kwa hivyo haraka haraka ndio.
Naam. Uliuliza katika faida ya dawa. Kijana akifanya dawa ama faida za dawa, kuna mbili kubwa sana ambayo itamshajisha kila kijana afanye dawa. Ya kwanza ni mahabbatullah, ile kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi leo sisi tunaishi na kila kitu tunafanya ni kutafuta mapenzi ya Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mtu ambaye anampenda zaidi na mahaba ya Mungu iko juu yake kama yule daia, wad'u ila rabbika wala takunanna minal mushrikin, mtu ambaye anaitana watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atapata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Okay.
Jambo la pili, kijana ajue kwamba hakuna kazi bora dunia mzima kama kuita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio kazi ilifanywa na mitume.
Okay.
Mitume walikuja kuita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe niambie, unafanya kazi ya Mtume Muhammad, unafanya kazi ya Isa, ya Ibrahim, ya Nuh alayhi salam. Kwa hivyo hizi mbili zimshajishe kila kijana aweze kujihusisha katika Kazi ya da'wa.
Oh, sawa sawa, barakallahu fika. Nadhani tumefika kikomo kipindi hiki inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na wajalie vijana wajiingize katika majali haya ya da'wa bila kuogopa kuitwa magaidi wala kuogopa chochote kile. Wajue kuwa jukumu hili la da'wa ni la kila mtu wala sio la mashekh peke yake. Basi kufikia hapa hatuna la ziada mpenzi mtazamaji, ila kukuaga wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.